Pokonywa maisha.
Siku chache baada ya kuchipuka kwa madai ya matumizi mabaya ya fedha za COVID-19 katika mamlaka ya kusambaza dawa nchini KEMSA, mjadala umezuka huku viongozi mbalimbali wakitoa hisia kuhusu madai hayo. Haya yanajiri huku Ikulu ikiagiza idara za DCI na EACC kuanzisha uchunguzi mara moja kubaini kuhusu madai hayo. Kulingana na mkuu wa huduma ya umma Joseph Kinyua, EACC na DCI watatakiwa kutoa ripoti ya kila siku kuhusu jinsi uchunguzi wao unavyoendelea. Haya yanajiri huku chama cha ODM kikishutumu hatua hiyo ya serikali. Kulingana na taarifa iliyotumwa na katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna kwa vyombo vya habari, ODM imependekeza ukaguzi wa fedha hizo kufanywa na ofisi ya mkaguzi mkuu wa fedha za serikali kabla ya uchunguzi kung'oa nanga. Aidha, ODM imekashifu vikali hatua ya naibu rais William Ruto kujitakasa dhidi ya madai hayo ya ubadhirifu. Mnamo Alhamisi, Ruto kupitia akaunti yake katika mtandao wa Twitter aliandika, "Kwa mara ya kwanza sitalaumiwa kwa kile kinachotajwa kama kilichoanzia Wuhan, Uchina, kikatua Italia kama janga na kisha kuingia nchini Kenya kama njama ya kufisadi." Hata hivyo, ODM imeshikilia kuwa ni makosa kwa Ruto kusema hivyo badala ya kusimama bega kwa bega na Rais Kenyatta kukabiliana na mafisadi katika sekta ya afya. ODM inaendelea kusema ikiwa Ruto anadhania kufeli kwa Rais Kenyatta ni ushindi kwake, basi amekosa. Wakati huo huo, viongozi na wanaharakati mbalimbali wameendelea kutoa hisia zao kuhusu madai ya sakata katika shirika la KEMSA, baadhi yao wakiwa viongozi kutoka mkoa wa Magharibi ambao wamepongeza hatua ya serikali kuanzisha uchunguzi kubaini madai ya ufujaji wa takriban shilingi bilioni 2.5 za COVID-19.
The head of the public service Joseph Kinyua ameandikwa barua jana akisema kwamba rais amemdirect aambie mkubwa ya upelelezi ahakikishe kwamba waizi wote ambao wanaiba pesa ya Korona washikwe.
Kata ambayo iko sasa, mpaka nchi zetu za nje zile zilikuwa zinaleta msaada, mara hii zimesema kwamba hazitaleta tena mpaka hizi pesa ambazo mlipewa mseme zilifanya nini na ziliingia katika mifuko ya nani.
Ni kauli iliyokaririwa na wanaharakati mjini Nakuru pamoja na aliyekuwa mbunge wa Naivasha John Mututho.
But we as citizens, within the constitutional provision, will arrest all of them.
David Muthoka, TV47.